Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Al-Fatah TV Online, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya na uko tayari kufuatilia vipindi vyetu tunavyowaleteeni kupitia TV yenu mnayoipenda. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia alhayatu zawjia, maisha ya ndoa. Tukasema maisha ya ndoa yanataka rasilimali yake, kwa sababu maisha ya ndoa ni kama vile shirika, ni kama vile kampuni, hayawezi yakaenda hivi hivi. Kama vile shirika ambavyo haliwezi kwenda hivi hivi bila kuwa na mtaji, na maisha ya ndoa vile vile, mtaji wa shirika ni pesa, sio upendo, ni pesa. Bila pesa shirika haliendi. Pesa zikipungua, redundancy zitapatikana. Pesa zikiisha, shirika, kampuni patatiwa kufuli. Na kwenye ndoa hali kadhalika, bila mahaba, upendo, mambo hayaendi, kwa sababu ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Tukasema kwamba tutakuja kuongelea vitu ambavyo vinaongeza upendo katika maisha ya ndoa. Vitu ambavyo vitaongeza upendo ili maisha ya ndoa yaendelee, mambo yazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo leo insha Allah tutataja baadhi ya vitu ambavyo vikifanyika hapo ndani ya nyumba, basi upendo utaongezeka kati ya mume na mke. Vitu vyenyewe, cha kwanza kabisa ni ataa. Ataa, utiifu. Pale nyumbani kunatakiwa kuwe na utiifu. Nani atiiwe, nani atii? Allah mwenyewe katuwekea wazi katika Qur'an, anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Haya kayapanga yule ambaye ametuumba, asije tena mtu mwingine akaja akatia ufundi wake ambaye hakuelewi wewe ulianza anza vipi huko, Mungu alikuwa na mpango gani mpaka akakuleta, akaja akakuingiza fikra ambazo ni potofu. Huyu aliyetuumba ndo asema kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo ikiwa hali ni hivyo, basi huyu msimamizi ataka atiiwe, kwa sababu kila kitu atakwenda kuulizwa huyu msimamizi, kuanzia hapa hapa tunapoishi duniani. Ikiwa wewe mwanamke umeolewa ukafikwa na matatizo, jambo lolote, wa kwanza kuulizwa ni mumeo. Ushatoka wewe kwa wazazi wako, umekabidhiwa kwa mumeo. Kwa hiyo mume ndio kila kitu. Ukilala na njaa ataulizwa mume, ukipatwa na balaa ataulizwa mume, ukiumwa ni mume, kila kitu ni mume. Ushatoka kwa wazazi wako na twaa yote imekuja kwa wazazi wawili. Kwa nani? Kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo unatakiwa umtii mume. Kwa hiyo ataa, nini twaa? Fataatu an taquma bitadiyati al-amali alladhi yutlabu minka biduni muarada, Maana ya twaa yani ni kusimama kulifanya jambo ambalo unatakiwa ulifanye bila ya ubishi, bila ya kupinga, bila ya mgomo. Almuhimu lile jambo kwa sisi Waislamu liwe Mungu analikubali. Mungu yani katika maarufu, katika mambo mema. Kwa hiyo twaa ni hiyo kwamba ni kusimama mtu kufanya jambo ambalo ametakiwa alifanye bila ya kupinga. Hii ndio twaa. Au tunaweza kusema, na hii itakuwa ni ndio nani nzuri zaidi, yani utambulisho wa twaa mzuri zaidi ni au taarifu, at-ta'atu hiya limtithalu liman yajibu lahu linqiyad walan yatimma bighairiha nidhamun walan yas'ada biduniha mujtama idh hiya unwanu al-ikhlas wa dalilu al-mahabba wa shi'aru al-mu'minina wa zadu al-muslim innal muhibba lilmuhibbi muti'. Twaa ni kumfuata mtu, kumfuata yule ambaye ni wajibu kwake kumfuata mtu, kumfuata yule mtu ambaye ni wajibu kwake kumfuata. Hii ndiyo twaa. Wala yatima bighairiha nidham, na tena utaratibu kama ni wa nyumbani au mahali popote pale hauwezi kutimia bila ya twaa. Wala yas'ada biduniha mujtama, na wala hata jamii bila ya twaa haiwezi kuwa nzuri, haiwezi kuwa njema. Kumbuka kwamba twaa ndio unwan ya ikhlas na ndio dalili ya upendo na ndiyo alama ya waumini, ndio nembo yao waumini kutii, na ndio kama vile andao, ndio kama vile zawadi ya mtu ambaye ni Muislamu. Innal muhibba lilmuhibbi mutii, hakika mpenzi kwa mpenzi wake anamtii. Mtu akimpenda mwenziwe mpenzi wake anamtii. Kwa hiyo bila ya twaa hakutokuwa na utaratibu mzuri mahala popote pale. Kwa hiyo ili utaratibu mzuri upatikane, iwe ni nyumbani, katika maisha ya ndoa, basi kupatikane twaa. Kumbuka kwamba tunachokizungumza sisi, tunazungumza vitu ambavyo vitaleta upendo katika nyumba, ambavyo vitakuwa ni vinaleta yani upendo katika nyumba, upendo ambao ni rasilimali ya maisha ya ndoa. Huko mbele tunakokwenda utakuja kuona kwamba kweli twaa inaleta upendo. Halafu vile vile Allah anasema waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefuzu kufuzu kukubwa, amefanikiwa. Kwa hiyo kwenye twaa kuna mafanikio, popote pale kwenye twaa kuna mafanikio. Kinyume chake, kinyume cha twaa ni maasi, ni uasi, migomo na kadhalika. Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa hiyo yoyote yule atakayeasi lazima ataleta vurugu kwenye nyumba, ataleta vurugu kwenye jamii. Kwa hiyo twaa ni kitu muhimu sana, twaa ni kitu muhimu sana, na nazungumzia hapa hasa namlenga dada yangu, mama yangu anayefuatilia kipindi hiki, kwamba twaa kwako ni muhimu sana kumtii mumeo ili utaratibu wa nyumba uende vizuri. Watwaa min huquqi zauji ala zaujatihi, twaa yani utiifu ni miongoni mwa haki za mume kwa mkewe. Hii ni haki ya msingi kabisa ambayo mke atakiwa amfanyie mumewe, amtii mumewe. Taatu zaujati li zaujiha bilmaruf, yani mke kumtii mumewe kwenye mambo mema, sio mambo mabaya, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe atakapokuamrisha wewe kumwasi aliyeumba. Kwa hiyo hii ni haki ya msingi kwa mume kwamba atiiwe na nani? Atiiwe na mkewe, na bila ya twaa mambo hayendi. Antutia amra, anatakiwa mke aitii amri ya mume wake, almuhimu iwe ni ya kheri. Watahfadha qadra, na aihifadhi heshima yake. Wala tataala alaihi, asiwe na kibri juu ya mumewe, asiwe na kibri juu ya mumewe. Litaisha fi mahbubati lhana, ili wapate kuishi katika raha. Kwa hiyo twaa ni kitu muhimu sana pale nyumbani, kwa sababu mafahali wawili hawawezi kukaa katika nyumba moja, na mifano iko mingi, tutaitoa baadaye inshallah katika kipindi kijacho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongea mambo mazuri kuhusu wanawake ambao watakuwa wanatii waume zao. Kwa hiyo shika kwamba twaa ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza nyumba yako na kuleta upendo. Mtu asiyekuwa na twaa, mtu jeuri, hapendezi mahala popote, na hususan hapo nyumbani ukiwa una kiburi, ni jeuri, mume hatokupenda, hata uwe mpishi kiasi gani, hata ujue mapenzi kiasi gani, mapenzi yasiyokuwa na twaa hapo kitandani hayana faida. Leo tuishie hapa, tutaonana katika kipindi chingine inshallah, tutafafanua zaidi kuhusu twaa ili upate kuelewa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.